He bana, Yasini Ngitu hapa anayekuletea ripoti kuhusiana na tukio ama naweza kusema mafanikio ya hawa naweza kusema ni DJ pamoja na dancers wake kutoka kule mkoani Lindi, Misso Misondo, ambao wamekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, mengi yakizungumzwa baada ya kuonekana sasa ndani ya EFM na ETV chini ya Majizo, mzee ambaye amekuwa akiibua vipaji vingi sana vya mziki kwa muda mrefu sasa. Na comment ni nyingi na maoni imekuwa ni mengi sana, tukaona tufanye kitu kidogo. Hawa vijana bado hawajazungumza chochote mpaka sasa hivi, lakini wako Dar es Salaam na taarifa ziko hivyo, wako Dar es Salaam na sasa hivi wanapewa mafunzo ya namna ya kuweza kuendesha soko lao la mziki, lakini kibiashara, lakini kuendelea na kienyeji, kuongea vile na vitu vingi sana. Sasa kwa mara ya kwanza hao jamaa wameposti posti yao mpya ikiwa na video hile ambayo wanazungumza wakiandika ujumbe tumetoka mbali. It's true, wametoka mbali. Ukiangalia kuna video nyingi zilikuwa zinasambaa mitandaoni kuhusiana na maisha yao, namna walivyokuwa wanapambana huko, ngoma zao na mziki wao ndio umewatobolesha kufika hapa. Sasa bwana, kilichoibuka kingine kipya kabisa ni comment za mashabiki. Mashabiki kama wa kusini hivi, kama wanasema kwamba hivi msanii wao ndio hivyo, ndio basi tena hawata tena pata burudani, ndio ilikuwa burudani yao, na mengi yamekuwa yakizungumza huko kwenye mitandao. Sasa hapa kuna comment nyingi sana ambazo ziko ndani yake. Nataka nikusomee maoni tofauti tofauti ambayo nimekutana nayo huku kwa ufupi sana ili uangalie mtazamo wa watu wanasemaje. Mmoja anaitwa Maxi Nkoti ambaye anasema muda wote hii film ulikuwa wapi? Yaani bongo hadi utoboe ndio utaona watu wanakushoboka. Ya akimaanisha kwamba labda ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku lazima uonyeshe kitu ili watu wakuweze kukuchukua. Mwingine akijibu comment hiyo akisema juhudi zake. Comment zingine zinasema yes, ukitaka usaidiwe ni lazima kuwa na kitu ufanye. Hebu wazia, bila juhudi zake Majizo ungemuona wapi? Ya wakimaanisha kwamba lazima uonyeshe kitu ili watu waweze ku appreciate ama wakupe deal nyingine. Hakuna namna yoyote utaweza tu mtu from nowhere, mtu akujui, ajui unafanya nini, akuchukue na akupeleke sehemu fulani. Comment nyingine ambayo imekuwa kubwa sana kwamba hutaki asaidiwe au roho mbaya, wengi wanagombana huko wakionyesha kwamba kama Majizo atawapoteza ama kusaidiwa kwao, umeona kama kunaweza kuna vitu fulani vitapoteza. Yote ni maoni tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko. Mwingine anasema anaitwa huyu Kajoga Mohamed, ana furaha yangu imeambatana na kulia, sijui kwa nini. Kama unavyoona wengi nilikwambia wanalia kutokana na hawa wasanii walikuwa ni wasanii ambao nikisema loko ni wasolo loko kwamba labda ni kwa dharau, lakini ni wasanii wa chini ambao wanafanya mziki ule wa Kiswahili ule wa kuvaa makoti, kucheza DJs ana manjojo fulani, lakini mixing zake ni kali sana. Kwa hiyo imekuwa ni gumzo sana. Kwa hiyo jamaa anasema analia, lakini ni machozi ya furaha kuona mafanikio ya hao vijana. Mwingine akakome akamjibu hata mimi aisee. Mwingine akajibu namkubali sana. Mwamba ana mwingine akasema Isihaka huyu akasema Mwamba anatuacha wana Nachingwea na kusini kiujumla. Yani wana kusini wakiona kwamba wameachwa na huyu jamaa. Kumbe kama mimi tu, weni wengi wanalia na majonzi kwa kuondoka kwake. Kama unavyojua ukiwa unakipenda kitu afu kikatoka katika muda ambao ulikuwa utarajii, basi utaona kama kimekutoka ama ni hasara. Lakini kuna mwingine anasema Warodi JPEG, Warodi JPEG anasema wanakusini tumekuamini, nenda katuwakilishe brother, one day nami naamini tutakufuata japo hatutapitia njia moja. Wewe wengine wakisema kwamba njia waliofikia walioenda na wengine watapata hiyo. Mwingine anasema anaitwa Garibu Mzinga, anasema Kusini finest, na kama walivyokuwa wanaitwa mitandaoni kutokana na kazi zao kubwa wanazozifanya. Happy Sanga anasema huu mdundo umekuwa umekaa akilini mwangu siku nzima, aisee majamaa wananikosha. Huyu ni mrembo mmoja ambaye anajibu hivyo. David Filimoni anasema usiwasahau madansa wako bro, utakuwa umechezea kama Messi. Na hapa akieleza kwamba asiwache wale madansa wake wale na ambao tayari yuko nao wale kama wazee hivi yuko nao na tayari ametoa nao na anapewa mafunzo sasa hivi. Oya we Misso Misondo unapigaje hapo? Kama unavyojua kauli ambayo imekuwa ikitumika sana na hawa kama nembo yao ama kama identity yao kwenye baadhi ya show zao. Matungo.
SNR anasema mzee dansa wako usiwasahau, akikumbusha namna madansa wanatakiwa kuwa nao. Lakini comment ni nyingi sana na nyingi wakieleza kwamba kuwakumbuka hawa wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa sana kanda ya kusini, na imekuwa burudani kwa wengi sana, na matarajio ya wengi yatakuwa ni kitu kikubwa sana. Jana nilipata bahati kama wasaa hivi wa kuzungumza kifupi sana na Majei ambaye tayari amewachukua wasanii hawa kama kuwasupport, na nilimcheki tu kama kumpongeza. Unajua kwenye tasnia hii kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na mtu ama mdau mkubwa kama kuona kitu kizuri kama hichi na kukisupport sio rahisi. Ndio maana nikamcheki na kumsifia, na aliahidi mambo makubwa sana kwa wasanii, kuwasupport mpaka kufikia level kubwa zaidi, lakini kupata kipato kikubwa zaidi. Kama unavyojua mziki huu kama usipofanya vizuri basi hautakulipa vile, na hizi muda hizi kufanya vizuri huku unakuwa ni kwa wakati. Kuna muda mambo yatapita na kila kitu kitakuwa hakiko kama vile ambavyo kilivyokuwa awali. Kwa hiyo unahitaji utumie muda wako vizuri ili kuhakikisha mambo yako yanakwenda vizuri. Naye akaahidi kwamba atawasupport na kuhakikisha wanakwenda vizuri. Ndio maana wameanza na training ya kuwa train kwanza namna ya kuweza kukabiliana na soko hili, waingize pesa. Kama unavyojua soko wamelikamata, mchongo ulikuwa ni pesa. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ilikuwa ni kuwapeleka kwenye mchongo wa kipesa zaidi, lakini mashabiki wa Kusini wanalia na Kusini Finest. Endelea kuwa na Bongo5 kwa update na matukio mbalimbali. Tutakuwa tunaendelea kukupa update ya kila kinachoendelea, na tupo karibu sana nao kuangalia nini kinachoendelea. Jina langu ni Yasini yetu.
Anapenda mchele mabati, si ndio?